Kwa baraza la mawaziri ya Uhuru Kenyatta kama cabinet secretary anawakilisha chama ndani ya cabinet. Nimeona safari kadhaa zimetembewa nje ya nchi kufanya benchmarking vile chama inaundangwa ndio chama isikufe baada ya miaka 5. Na hii report finding observations and recommendations from the benchmarking trips, sijui ni kwa nini haijasaidia chama hii yetu ya Jubilee, inaendelea ikififia kila siku. Na mimi nataka kuongea. I want to tell these people who are trying to encourage themselves with maneno na analysis za kisiasa ambazo hazina misingi, muache. Nimeona leo kwa magazeti wanasema ati William Ruto ameishi Kiambu na Mlima Kenya akifanya maharambee na kwenda makanisani, lakini walikuwa karibu 50-50 na chama ya Jubilee. Nikauliza, hii chama ya Jubilee haiwezi ikatoshana nguvu na chama ya UDA, kwa sababu sisi Jubilee tulishikana kabla ya uchaguzi wa 2017, tukaungana zaidi ya vyama saba, mpaka marehemu Kalembe Ndile alikuwa ametupatia kura yake. Na hii chama is a ruling party. Chama iko na rais, iko na wabunge wengi, maseneta wengi, governors na ma MCA. Ile pesa tunalipa kwa chama ya Jubilee si pesa kidogo, ni mamilioni ya pesa ile inaenda kila mwezi kwa chama ya Jubilee. What is ailing Jubilee Party and why is the performance of Jubilee Party continually doing so badly? Shida ni moja. In a process where you do not walk with the people, you walk alone. Siku moja utaangalia nyuma ukute no people. Yes. Chama ya Jubilee tumeinyang'anywa, ikakuwa hii chama iko ndani ya maofisi za Jubilee. Na mimi nataka kuongea. Angalia impeachment zote zimekuwa za magovernors ama mahali MCAs wanapigana wakifanya kitu inaitwa impeachment za majority leaders, utakuta ziko ndani ya Mlima Kenya. Nilisikia kulikuwa na impeachment ya governor hapa, ndugu yangu Raphael Tuju, unajua ile iliendelea na vile hata mliimpeach majority leader, hii yote ilifanyiwa kwa chama ya Jubilee. Governor Waiguru amekuwa impeached sijui mara ngapi. Vita zile zimekuwa za ma MCAs kwa County Assembly ya Kirinyaga, yote imekuwa ikiwa mvurutano katikati ya viongozi wa chama ya Jubilee na Secretary General rafiki yangu Raphael Tuju. Kaunti ya Kiambu haina governor. Angalia hawa ma MCAs vile walikimbizwa wakiambiwa ni mpaka governor Waititu waondolewe. Shida ya County Assembly ya Kiambu yote ilikuwa ndani ya chama ya Jubilee. Toka hapo uende kaunti ya Nairobi. Kaunti ya Nairobi haina governor. Angalia vile MCAs wameishi vita, kila wakati wako na impeachment, leader of majority, Kamete chairs, barua zimeandikwa, fanya hii, fanya ile nyingine. We have a problem in our party, and that problem, I do not think we are going to redeem Jubilee Party, redeem a referendum and prepare for the forthcoming general election in the year 2022. We have wasted a lot of time, and from where me I sit, I'm putting my party Jubilee on notice that nikiona hii merikebu yenu inaenda kuanguka, watu yangu ya Laikipia wameniambia, mama, kuwa mwanamke mwelevu, usikubali tuingie ndani ya bahari zote. Mimi nimesema vizuri sana. Niliongea nikasema chama ya maneno ya Kiambaa, may the best candidate win. Mimi sikuwa na kura, lakini nilikataa kwenda Kiambaa kwa sababu shida zile ziko ndani ya Jubilee, wamekataa tuzizungumzie na ziandaliwe. And I gave my goodwill to my president Uhuru Kenyatta by supporting this government. Lakini ukiangalia uone priorities za miradi mashinani, mimi Laikipia nimekuwa nyuma yako, nilikuomba barabara ya Nanyuki Rumuruti, ulininyima. Mimi naona Ukur Yatani amejipatia barabara moja Marsabit worth 1.2 billion kwa sababu yeye ndiye Mkenya zaidi ya wale watu wengine. Chama ya Jubilee, baraza la mawaziri lile tuko nayo, wao ni wanasiasa. Magazeti leo inatuambia Uhuru ako na miezi kadhaa ya kufanya kazi na cabinet ikiwa iko mzima, full cabinet. Because the moment power was taken From people's representatives in the parliament ilichukuliwa ikapelekwa kwa executive arm. Ndio unakuta maministers wetu, ma PSs wetu wanadharau raia na wanadharau wabunge kama kitu ambao haina maana. Ukiita hawa mawaziri kwa bunge, vichwa vyao ni ngumu kuliko karai ya chapati, anakuona kama mtu ambaye hana maana. And that is why me I'm saying, with BBI or no BBI, parliament we must resume to parliamentary system of governance. Tunataka wabunge wao ndio watakuwa katika baraza la mawaziri. Mtu ameomba kura ukiwa waziri wa maji, ukikuja mashinani na ukiona mbunge mwenzako utampatia heshima bila madharau. Vile ilivyo Rais Kenyatta, angalia baraza lako la mawaziri, waangalie bila kuwataja majina, unawajua. Iko siku ulisema watu wanafanya siasa, nikakuunga mkono, nikakuambia wewe minister wako wa interior na minister wa health walikuwa wanazurura Kenya mzima wakitumia janga la corona kufanya kampeni. Sasa wakati imefika, hii mimba ya cabinet that has been politicking haiwezi kafichika tena. Saa hii mtu azae mtoto yake tuone babake ni nani. Na wale watu wameangusha baraza, wale wameangusha chama ya Jubilee, it is the executive led by the cabinet secretaries who are in this government because they refuse to work with the legislative arm. Ninyi mnaona wabunge ni bure. Tukikuja maofisi zenu, wao unasema huku ajiliwa kazi uone wabunge. PS akikuja mashinani, kama nasikianga ati Laikipia tuko na PS, mimi sijai muona. Hatusikii joto ya kukua na PS. Tulikuwa na cabinet secretary tulinyang'anywa. Rais wetu aliona ni vizuri apeane Nyeri. Nyeri wako na bendera ya Mucheru, wameongezwa ingine ya cabinet secretary anaitwa Mutahi Kagwe. Tumekuwa na chairman mmoja wa Public Service Commission anaitwa Bwana Kirogo na alishaaga, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Mimi najua Uhuru Kenyatta, hata saa hii hii watu wamekuwa wakikuchezea na kukudanganya. Hiyo kiti rudishia watu wa Laikipia, ilikuwa yetu. So Mr. President, the person to blame, we the members of parliament, MCAs and governors, we have been paying our dues faithfully to this government and to this party inaitwa Jubilee. You cannot make a mistake ukosane na vijana wako ati leo iko kelele kwa sababu mbunge mmoja anakutusi, unapindua mgongo kama baba yetu, unatuachia mafisi tukule kwa sababu kuna mmoja wetu amekutusi. Mlima Kenya tulipoonyeshwa na serikali mgongo, ndio unakuta ndugu zangu walihama kitambo, wako kwa wheelbarrow. Na ile shida iko, it is because we as the people's representatives, we are adamant. The culture of the executive arm is to look down on the judiciary and look down on the legislative arm. Ikifika hapo, si unasukuma sera zako polepole, utakuta mradi wa serikali iko CS, iko PS, iko county commissioner, iko chief, hakuna mwanasiasa hata mmoja. Ati mwanasiasa akikuja, mradi ni ya Uhuru na ni ya rais, na mradi ya rais hatufai kudandia. Pesa si ya rais, pesa ni ya Kenya na miradi ni yetu sisi zote. Raia aliyetupatia kura ni nyinyi, mlitupatia kura debe sita siku ya uchaguzi, na hakuna debe iliyo na nguvu kuliko ile nyingine, na raia hana haja kujua nani alileta mradi. Raia ako na haja kuona maendeleo mashinani and they see their problems solved and solved in finality, bila kufanya miradi zikiwa nusu. Wacha niwachie hapo kwa leo. Hiyo ingine nimeambia nyinyi, nipeeni muda. Mimi niko mashinani na mimi si mwanamke mjinga, mimi si mama mjinga. Mimi masikio yangu iko kwa ground nikisikiliza raia wanasema nini, na mimi ni mfanyikazi ya watu ya Laikipia na hasa Laikipia East, mahali najiandaa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu kukuwa the next woman member of parliament, single constituency. Ni lazima nitakuwa in the next government. Na mimi iko mama ananibarikingi sana, anaitwa Charity Kaluki Ngilu, gavana wa Kitui.
Ngilu hajai kuwa nje ya serikali na ule mama amezeeka akichapa siasa. Na mimi nitajikaza kamba kama Ngilu. I am not going to in the next parliament to be in the
The president came out so clear yesterday and he said mob justice on vigilantism will not be tolerated in the Republic of Kenya. Kama mtu amefanya makosa, hatutaki propaganda, tunataka evidence, apelekwe kotini, lakini asisimamishwe kazi kwa sababu ya ukora. Nazo koti zetu tunataka zijue sisi tunaunga hawa mkono. And Your Excellency, as far as yesterday is concerned, hii makelele ya watu ya kielewekwe, Mheshimiwa Rigathi said it very clearly that it is baseless because the president said no more noise, we will focus on the big four agendas. Kwa hivyo mtu yote anakaa akifikiria siasa za matanga, za kanisani, za misikitini na kule vijijini na kwa baa, imepitwa na wakati. President does not want vigilantism. He wants us to go for facts, evidence and prosecute people who are suspects before a court of law. Alafu wakiamuliwa kesi ndio wanaondolewa. We do not want misuse of the same because we know there are people who are seated and they are trying to scheme ways za kuweza kutoa maafisa wetu ministers katika maofisi. Not recently when we had a senator akisema ya kwamba anataka deputy president akuwe impeached. We want to tell you we know your ways and we are not going to allow you to use the pronouncements of His Excellency the President to stop people from working. Manake tunataka ushahidi, na kama hakuna ushahidi, we do not want political scores kwa kupitia kusimamisha watu kufanya kazi.
Na mimi kuuliza tu President, tafadhali wewe ni baba yetu, tulikuchagua, tunakupenda sana hapa mashinani, lakini usikubalie tuhangaishwe na hii mtoto anakaa sijui anaitwa jina gani, sitaki kutaja jina yake. Usikubali baba wa kambo atuumize, tunaumia. Mheshimiwa Senator Kihika, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa Waititu, Mheshimiwa Moses Kuria, Mheshimiwa Ngunjiri wa Bahati, Mheshimiwa Alice Kandara wa Kandara, Mheshimiwa Aisha Jumwa, tulikuwa mashabiki ya Jubilee namba 1 kutafuta serikali. Tulipoipata saa hii ukiongea kidogo unanyang'anywa maaskari. Tulipotafuta hii serikali tukasema tunataka kuunga mkono tuone matunda watu wetu hapa Mlima Kenya iteremke, sisi tumekuwa maadui ya serikali. Watoto ya Raila hao ndio wanakula, wanakula, wanacheka, wananyamba na wanapewa sehemu nono ya nyama ya serikali ambao tuko nayo sasa. Sisi tunataka kusema tunaumia na ni afadhali tuambie Wakenya ukweli. Ndio mkiona sisi tunahofia na uone sisi tunatetemeka, ni ile vitisho ambao tunapatiwa. Na hii mtu anaitwa Raila ni Mwenyezi Mungu tu anaweza deal na yeye. Moi alishindwa akawekwa detention, ile maneno wanaume alifanya nyinyi ndio mnajua, maana yake mimi sijui. Tukatoka hapo Kibaki akakuja, Kibaki alimnyamazia, akanyamaza kama bubu, akamwangalia. Mwenyezi Mungu tu ndiye atadili na Raila Odinga. Nauliza wale mnaomba, muombe William Ruto, muombe taifa la Kenya, muombe Uhuru Muigai Kenyatta, asitembelewe na pepo mbaya, asitembelewe na yule mwovu, abarikiwe na kukua na ushupavu na ujanja ya
Na mumenye God is in control. Kĩrĩa itangĩka Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wanyu na thĩinĩ wakwa nĩ agũtũteithia gwĩka. Haro ĩno nĩ yakwa na nĩ yanyu, mũhoere Ngai ahe kibali. Tondũ nacio siasa ti atĩ nĩ ũguo ũyũ na andũ makĩaria kule ni kupigana. Ona ndĩ kagũrũki tondu andũ aya ũngĩmahunjĩria matiguaga. Ĩno nĩ mĩkora mĩitũ. Aca aya mendaga kũringwo ũkamũringwo kĩongo ta nyoka ka kanitha ĩrĩa arakĩrĩa. Kamũringa mũkaheana itĩo. Na ũno niĩ ndatamũra Kagwe ndera Kagwe Kagwe we. Huwezi kuwa mimi umekula pesa ya corona na badala utuambie wakora ni akina nani, wakuwe prosecuted waone kotini. Wewe mnazurura hii dunia na rafiki yako ya interior, mnatuambia hii enzi ya corona ile kitu kubwa mmefanya ni kutambua ya kwamba Matiang'i atakuwa president na Kagwe atakuwa deputy president. Na hakuna jinsi tutasema mimi niko nyuma ya rais nikisema rais amesema watu waache siasa, tufanye kazi kwanza. Lakini baraza lake za mawaziri hao ndio wanafiki namba 1, wao ndio wa kwanza kwanza kufanya siasa hii dunia.
Na kama si hivyo, watu wafunguliwe uwanja wote, kila mtu atafute kiti ya president ama deputy president ama ya women rep ama chief yule anataka asimame kiti. Lakini haiwezi kuwa ile mtu ameaminiwa usalama ya hii nchi, ambaye amepatiwa nafasi ya kutulinda, tunagojea tuambiwe way forward. Huduma Namba ilifanywa, haijafanyiwa utekelezaji. We have not seen the accountability and the reason why Kenyans were mobilized to register for Huduma Number. Now here we are still under the pandemic crisis, the pandemic ya coronavirus. Nchi haijafunguliwa. Badala ya waziri wa interior aambie rais, mimi nimetembea mashinani na naona Wakenya wanaumia, fungua nchi tufanye biashara usiku na mchana. Ile kitu kubwa anaweza fanya ni kuzurura akisema yeye anataka kukuwa president. Kila mtu ako na haki na ndoto ya kukuwa rais. It is very good, be ambitious, but president, please, I'm asking you from Laikipia, Mama Waruguru, tafadhali futa watu wenye wako ndani ya baraza lako la mawaziri ambao wako na ambitions za kukua governor na wengine kukua women rep na wengine kukua president. Tafadhali wakuje hii dunia ingine wafanye campaign. Kama wewe unatafuta legacy, ubaki ufanye legacy na watu ambao hawataki ku misuse resources za serikali ambazo wamempatia kujipendekeza kwa raia. Na mimi hiyo ndio haki yangu. Mimi si watangatanga na mimi sipo kwa kieleweke, mimi niko nyuma ya the government of the day. Na nyuma ya president. The government of the day. Na mimi ni wakili ya raia watu wa Laikipia. Na rais, hii misafara ya corona inafanywa kuanzia Nairobi mpaka wapi? Na watu wanakuja kufanya misafara, si sanitizer wanaleta, si chakula wanaleta, si pesa wanatuletea. Forums za corona ati kuenda ati ni inspection tour, wanaanza kusema hata tumeona, oh sijui fulani amefanywa chairman ya cabinet, oh fulani amefanywa nini. Ati sasa sababu wewe mtu uliwekwa gateman, ukapatiwa kiti ya kuwa watchman pale kwa gate, kulinda wananchi wa Kenya. Sasa umeona umekaribishwa, umeletwa hapa sitting room. Sasa tena umeona bedroom ya mzee, wewe ndio unataka kwenda kulala. Hata mwenyekiti hajamaliza kazi, umeanza kusema wewe unataka kukuwa rais. Hey my friend, kuja pole pole. Na tutaambiana ukweli hii Kenya. Mimi si rafiki ya mtu na si adui ya mtu. Naongea ukweli ile inahusu watu wa Laikipia. Ndugu yetu Mwangi Kiunjuri alifutwa akaambiwa yeye anafanya siasa. Mtu anaitwa Wamalwa anafanya siasa, hakuna mtu anamuuliza. Sasa Matiang'i ameanza siasa wakiwa na Kagwe, hata wao tunataka wakule nyumbani, Uhuru abaki na wafanyikazi ambao hawana siasa. Lakini hii story ya kuzungukanga ati unakuta honestly Waziri Magoha hako Nyeri ati ameenda kuona ati kama madarasa zimetosha watoto warudi shule. Kama si pesa umeleta za kujenga hiyo madarasa, na unajua pesa za wabunge zinatoshana aje, na maendeleo ilisimamishwa juu ya corona, harambee zilisimamishwa juu ya corona. Ni nini unakuja kuona? Hata uiti walimu, uiti wabunge, hautuambii nini? These are busy bodies and president, these people are lying to you. You need to come back to the people. Wananchi wa Kenya waliokuchagua, hao ndio watu ambao wako na haja na wewe na wako na haja na kazi mashinani. Lakini hakuna si vile unaweza kuwa wewe ni minister umekaribia president, unaanza kuona wale watu wengine ni wapumbavu sana, wewe ndio mwerevu sana. Huyu anafutwa, hiyo ilimfanya afutwe, wewe ndio unafanya, lakini wewe unajifanya wewe ni sacred cow. Mimi nitaongea ukweli kama mpakwa mafuta wa Jehova na mtumishi wa watu ya Laikipia. Ukweli nitaongea. Kagwe must stop politicking and taking advantage of COVID-19 to do politics in the Republic of Kenya. Waziri Matiang'i, wewe mtendakazi, lakini siasa ondokea tafadhali. Saidia Uhuru amalize kazi yake. Akiona ile mahali mzuri ataka kukupeleka atakupeleka. Lakini vile hii nchi iko, we are healing the nation chini ya handshake na BBI. Kama hauko hapo utueleze vile hii nchi itapona, tafadhali hata wewe jiuzuru, uruhusu rais apate a new cabinet secretary for interior. And Mr. President, honestly, Uhuru, wao watu ni watu ya propaganda sana. Hata waangalie social media wanaishi wakiringa. Sijui nilikuwa wapi, nilifanya nini. Na hii watu hata wasemi Uhuru ndio amewapatia hizi resources waende huko wakafanye kazi. Sasa Uhuru kila siku ananyoroshwa akiambiwa hakuna kazi anafanya. Lakini si ati rais hafanyi kazi. Angalia hii town ya Nanyuki under the kura. Hii barabara zote zimenyoroshwa hii town, Nanyuki, Nyahururu.
Na President Uhuru Kenyatta kupitia kwa Kenya Urban Rural Authorities. Lakini hakuna mtu anataja. Wakora wanazurura kila kona wakisema I'm coming to inspect projects, I'm coming to do what. And this is the time to tell the truth. President, watu yote ni wako. Ruto ni wako, Matiang'i ni yako, Waruguru ni yako, mwingine ni yako. Wache isikue kuna sacred cows na wengine ni sacred kuliko wale watu wengine. Iwekwe tabara. Na power belongs to the people. The government derives its strength from the people. Na kama watu ni watu oppressed, people who are being harassed, and people who think they can order Kenyans to vote for them, we want to tell them you are mistaken and you are dreaming. Wacheni kushinda mkituringia, mkipiga kifua. Ati Kagwe anasema mnaota, siwezi futwa. My friend, hiyo kiti ulipewa hata tulinyang'anywa watu ya Laikipia ukapewa Nyeri, na ni kuhurumiwa ulihurumiwa hata ulianguka kiti ya Senate Nyeri. Sasa umemea ndevu sana, unatuambia wewe ndio utakuwa deputy president sababu umekuwa minister ya corona. No, we need to tell these people the truth. Sisi Uhuru tunakupenda, lakini hii jeshi yako ni wakora, waongo, wanakuangusha. Ambia hao waende nyumbani, tafadhali leta jeshi tufanye kazi. Hii mashinani Kenya mzima wanakupenda. Mlima sisi tunakupenda. Shida yako ni unakuja una delegate a lot of powers to some of these heads. And some of these boys, you give them a lot of power, wanaanza kupikua kifua inakuwa kubwa. Wanatembea hivi siku hizi wakijisikia vile wamekuwa watu wakubwa. Shaitani ashindwe. Shaitani ashindwe. Shaitani ashindwe. Roho ya kiburi ishindwe. Roho ya kiburi ishindwe. Mudhamaki na mfalme anateuliwa kutoka juu mbinguni. Anapatia watu maarifa. Roho yangu mimi nimemwagia fulani mafuta. Kwa hivyo mtu asifikirie kwa sababu president amekufanya prefect ati hiyo wewe unafikiria ati Uhuru atakuwekelea mkono hivi asema wewe ndiye president. Uhuru is a kingmaker, but the kingmaker needs the people ndio wamkonfirmie hiyo kitu anaomba. So tembea mashinani, watu waache kiburi. Na mimi tangu nikuje upande hii ya serikali nashangaa sana na madharau iko na cabinet secretary wengine na wabunge. Mara anasema oh, sijui nyinyi mnatangatanga, sijui nini. Mimi niliwacha kutangatanga na niko ndani ya serikali. President alisema kazi kwanza. Na kama watu wako kazi mko karibu. Kama mnatoka kuja kutuambia ati sijui mimba iko karibu kufika miezi 9, sijui fulani alifanya chair ya cabinet anakuwa president, unaota ndoto my friend. Karibu sana kwa nyumba ya Wakikuyu na Gema. Utatujua in true colors. God bless you.
Wewe uliuzia serikali shamba yake. Tafadhali Waziri Matiang'i, we are calling for your resignation as well. If not so, we want to ask fellow Kenyans to ask equivalent of people who have misused public resources. Wakanyange nje, they be investigated. If they are clean, they will be reinstated to the office. And if they are not clean, we want them to go home na wafuate mkono. We are looking for concrete evidence kwa kesi ambayo ni ya Arror na Kimwarer Dam. Kama hakuna evidence na hakuna ushahidi wa kutosha, na tutapata more than 28 people who are to be aligned before the court wakikonvertiwa kukuwa cost and coerce witnesses, we want to say we are not going to accept. But as things are, we do not want, tunaambiwa mchana hakuna siasa ya 2022, lakini usiku watu wana plot vile watamaliza kiongozi mmoja mmoja akiwa William Ruto kutoka Rift Valley. We want to tell them.
Muriithi alinieleza MCAs ndio walipitisha, na yeye kazi yake ni kuokota kodi. Waigwa, mimi najua nafasi yako na watu hao watu ya Laikipia. Nataka kukuuliza na nitume Mheshimiwa Mugweru kwa heshima kwa wabunge wetu ambao wako ndani ya County Assembly. Siku ya Tuesday kuna mjadala inakuja. Hawa raia unaona hapa, ile shida wamepitia na janga la corona na hii kelele mingi tumekuwa nayo ya hii dunia ya siasa, hakuna kitu imebaki kwa mifuko, hata sadaka imeenda chini. Msituongeze madeni. Ambia Gavana Muriithi kama yeye anatafuta kiti, ajiulize jinsi atapiga jeki hii raia, mifuko yao ikipata pesa mingi watalipa ushuru wakismile. Bila hiyo kutuongeza deni ya 1.5 billion in the name of infrastructure bond, unaongeza hii deni, ule mtu atalipa. Kama license ya kiosk ni 5000, utakuwa unalipa double 10,000 Kenya shillings.
Joy, tumeongea na party leader wa TSP. I have talked to the speaker, I have spoken to the senator of Laikipia Kinyua. Tutaongelesha nyinyi kwa njia ya heshima kuwauliza, can you please postpone that debate until such a time mtaruhusiwa. Bila hiyo, mimi nilikuwa proponent ya BBI. BBI haikuwa mbaya, siasa na wale ambao waliongoza, shida hapo ndio ilikuwa. Na ndio unaona koti imesema president yeye hawezi kuwa raia na akuwe yeye ni president. Na kama kunataka kufanya constitutional reforms, inafaa itoke kwa bunge through popular initiative ama raia Mkenya asimame. Governor Muriithi na County Government of Laikipia, you cannot start an initiative of asking for loans in the national government without these people. If you do it, they will go to the court. The fate that befall on BBI will befall on that infrastructure board. Manake koti itasimama. Niguo kana tiguo? Allow me to say this finally. Tunaheshimu makoti zetu. They are democratic institutions in the Kenyan constitution. Nitauliza wale proponents and the opponents of BBI. BBI is behind us now. What is trending and what these people need to understand, our fellow Kenyans, ni vile mifuko yao itapata pesa because we need a recovered economy. Biashara zetu zimeharibika na pesa imekosekana. And therefore I call upon the president. I call upon His Excellency William Ruto. I call upon Raila Odinga and other party leaders including our son Mwangi Kiunjuri. Hakuna kitu itazuilia watu wa handshake. Mahali handshake ilikatika, waendelee kusalimiana mpaka tusalimiane kwa vijiji. Uchaguzi ikikuja, ule atashinda apisha, ule anaanguka kubali matokeo, ama namna gani? Hivyo ndivyo tunasema. So the Lord bless you, God do you good. Laikipia sisi tuko imara. I thank God because I know makosa ile tulifanya kwa debe 2022, 2017 hatutarudia. Mũtiũmenyekaga nĩ maciaro. Ũngĩnengerwo ng'ombe ĩtuĩke ndĩnaciara, o ihu rĩagĩa nĩ kũuna rĩrauna, nĩtũkũmenya we ena gathĩna, akorwo ndũrĩ mũrogi tũgũtware bishop akuoere. Kwa hivyo mimi ile kitu nitasema, wale watu ambao wamepewa nyadhifa za uongozi na wamerudisha Laikipia East nyuma, usijifiche kwa kukaa kama hujui nini unataka. Ndũngĩkorwo ũrĩ gatagatĩ, nĩ ũkorwo ũrĩ mũhoro kana ũrĩ mũhiũ, na andũ a Laikipia maracaria njamba. Niĩ ndĩ wa mũhĩrĩga wa Dibora, Kate Waruguru, ndiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ngai wakwa nĩ mũthemba ũrĩa mwega, mũthemba wa nga ũrĩa ũciaraga matunda. Ndĩrahoya gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Laikipia East tukiendelea mbele. Haleluya, haleluya. Wacha niwaletee mchungaji. Niĩ nĩ niĩ ũrakaringaringa na ngainithia kanitha ya Waigwa. Waigwa nĩwe bishop witũ, nake mũndũ ũgwĩtwo chairman wa development etagwo Mwangi wa Kĩũnjũri. Rĩu ndĩrenda njĩte mũthikabu wa siasa wĩtagwo Waigwa oke amũgeithie, acoke atũrehere ithe, tũrĩkie maũndũ macio mangĩ mothe. So wataka nimkaribishe. So bishop
Achana nayo, tuko pamoja kidogo. Nimalizie kwa national politics. Unajua, tuongee tu ukweli, ile ukweli ya nyumbani, na nitasema kwa Kiswahili kila mtu asikie. Niwaambie ukweli ni hii, William Ruto na His Excellency Uhuru Kenyatta hawako pamoja. Ni ile unakuta bibi na bwana wako na marriage certificate, mama anazurura akionyeshana marriage certificate kwa soko, kanisani, msikiti, lakini mzee analalanga mahali ingine akiwekwa joto. Si mnajua vile kunaendanga? Kamama kanazurura kakisema hata hawezangi kazi, kazi ilimshinda, lakini certificate iko wapi? Kwa handbag. Hiyo ndio ile siasa iko kwa Jubilee kwa sasa. Iko mtu anazurura na certificate anasema yeye ni deputy, lakini ukweli mzee is already in bed with another girl. Hiyo ndio ukweli. Na sasa hii mzee kwa sababu yeye ndio saa hii he's one who is enjoying the power of incumbency. Na tuongee ukweli. Unajua mimi both Raila, William, they are my friends. And I here I speak the truth. Ili iko tu raia juu kweli. Na ndio nitasema hapa. William Ruto alikuwa beste ya Raila. Walikosania wapi? Hague. Na amesema kwa media, wewe Raila, wakati nilipelekwa Hague hukukuja kuniona. Na yeye Raila ako na chuki na William Ruto kwa sababu Wakale hawakumpea kura kwa sababu ya Mau Forest. Lakini hii watu wanaelewana na wanajuana. Lakini huyu Uhuru yeye aliamua the way ku deal na deputy wake, kwa sababu mimi nakumbuka wakati nilikuwa Tangatanga tukiambiwa tuache kuzurura, tukakuwa vichwa ngumu.
Kwanza mimi ndiye nilikuwa captain. Saa hiyo Aisha hapo amekuja, mimi nilikuwa captain ya viherehere hiyo wakati. Na hiyo wakati sasa ninakaa ni kama rais yeye aliamua vile mambo ilivyo, yeye ameamua kuchukua direction nyingine. Na vile mambo iko ni hakuna mtu ambaye hapo hii Kenya ako na ID card, hapana ona kwa macho yake Uhuru Kenyatta, yeye ameamua kutembea na baba safari. Naye William Ruto, you cannot afford to ignore and dismiss people when you know Raila is enjoying the power of incumbency in this current Jubilee government. The president is Uhuru Kenyatta, but there is a man who was meant to be the leader of opposition who is enjoying all the power in it. He is enjoying the power of incumbency. So Raila Odinga si mzee tu anazurura zurura tu huku. Ule mzee analindwa na state. Mikutano yake inapangwa na state. Na Uhuru ashaamua, ni kama mimi naona rais ameona ni kama vijana tumekimbiza kimbiza hii nchi sana, anataka watu wapigwe break kidogo. Ameamua kuleta mzee. So me, what I will say is this. If Raila Odinga ataletwa kwa mlima na mabwenyenye hii matajiri overseer ameongea, hakuna mtu atamsikiliza. Hii matajiri wakati tulikuwa tunakufa na corona wako na visiagi za unga hata kilo 2 hawakutuletea majengo. Hii matajiri wakati wa Kikuyu tunapigwa kule Olmoran, sijawaona wameleta chakula. Wakati sisi wa Kikuyu watoto wetu wanakunywa pombe haramu, wengi wao ndio wanapika, hawaongei. Sasa hapo iko shida. So mi nawaambia si uko upande ya yote, nawaambia ukweli ya huyu pros and cons, huyu mwingine pros and cons. Kwa pamoja mpaka hapo. Lakini there is something that still the president has not told us, because he owes us as Mount Kenya kingpin, he owes us as a president what transpired between him and the deputy president. Na mimi nafikiria nitasimama kwa bunge niulize statement. Na nikupatie warning mapema, Kimunya, mimi usikalie statement yangu. Ninataka kuuliza bunge tuletewe majibu ya kuelezwa hii vita katikati ya president na deputy president ilitoka wapi na ina affect uchumi wa nchi kwa njia gani na itasuluhishwa kwa njia gani, ndio tukienda uchaguzi kusikue na uchaguzi ambayo unaleta tension katika nchi ya Kenya. Iko sawa, iko sawa. Simba gurume. Simba gurume. Iko sawa. Mwisho kabisa, mimi siku ile tuliwachana na hao mafundi nilikimbia kwa bunge kwa sababu ya mambo ya mafuta. Tuseme ukweli, story ya mafuta katika hii Kenya, this is the highest EPRA washaitupatia bei ya mafuta inaelekea 150 136 Kenya shillings. Mafuta na gas, mafuta kwanza tumeteremsha from VAT ya 8% to 4%. Na gas tunaiteremsha pia na 50%. Lakini shida ile iko, masikini ndio anabeba kuzorota kwa efficiency, inefficiency from the cost of demurrage at the port of Mombasa. Iko watu wameajiriwa wanalipwa mshahara na serikali, wamezembea kazini kwa sababu ya congestion, wakati mwingine kwa kule bandarini na wakati mwingine ni uzembe yao. Sisi tunataka kuambia hao, hakuna siku nyingine mtarokota ushuru ya kitu inaitwa levy ambayo inahusu maneno ya mafuta bila kueleza Mkenya percentages za kila shilingi inaenda kwa kazi gani. Hawezi tu charge kila, anakuambia hata kama wewe hauna gari, you pay what we call fuel levy. It is tax from your flour, it is tax from your unga, it is tax from school fees. Kila kitu unalipia ushuru ya mafuta. We are a nation that is driven by fuel taxes. Yet we do not produce or own anything as far as oil is concerned. Wachana na hii kipindi ya Ngamia 1 na Ngamia 2 ya Turkana. Hiyo ni mazingaombwe. Ilienda hivi na makatel, katel nini ikatoka. Finally, rais, hapana transfer watu ambao wako na scandals. If the person ako kwa Ministry ya Energy anafanya hii raia walie kwa sababu ya bei ya mafuta ni kateli inaendelea, futa hawa kazi, peleka kotini. Wacha kutoa wakora kutoka kwa ministry moja ukipeleka ile nyingine.
Wengine wapya.
We want to see some of these cases settled. Kuna wale walikula pesa ya KEMSA, COVID billionaires. Mimi nawaona wakitingiza matako kwa bunge. Weka hawa ndani, tuone huko.
Na ukweli ya kupigana na maneno ya ufisadi. Manake hii nchi unakutanga ule afisa CEO mdogo ndiye anawekwa ndani, wale wako connected kwa serikali hapana ulizwa swali, na ndio unakuta raia anakosa imani na sisi. Finally, I'll say this. Mimi niko kwa uwanja ya kiti ya mbunge kuanzia ile tangu niliposema Mama Lilian mpaka ile siku mtaniweka ndani na mnisaidie kupeleka Kiunjuri retirement. Mtanisaidia? Si tunaweza mpelekea kikombe ya chai ya kumwambia utufanyia kazi mingi. Sasa enda nyumbani ukapika vikingi pale Sagana, si ndio? Enda amye mai wewe. Tondu ithuĩ rĩ, rũgano rwa Ndindi nĩ twarĩkirie kana hena kĩndũ gĩa kwarĩrĩria mũngaro mae? He kĩndũ gĩa kũmwarĩrĩria? Tulimalizana story ya Ndindi. Na tũtingĩkorwo Gĩkũyũ mwĩthũrĩtie ũũ. Tugaga cirĩ ũkabi, cirĩ mũciĩ itirĩ ũkabi-inĩ. Ona na niĩ ndingĩthiĩ nũngame kũrĩa kwao ndingĩheo gĩtĩ. No inyuĩ nĩ inyuĩ mwagũrũ. Ĩ nĩ mwanjigua aciari akwa? Tũtingĩkũhe gĩtĩ mĩaka 25 ũtuĩke ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩka nĩ kũbangaga atumia group ya andũ 10 10 na ndũngĩconoka mathiĩ makaugĩrĩria andũ Kanu ground. Atumia aya kĩrĩa maracaria nĩ mbeca cia kũruta wĩra. Arĩa atumia maracaria nĩ ũrĩa onao mangĩgĩa kothi, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩruta wĩra. Kĩrĩa twagĩte nĩ mwarimũ na mbeca cia kũrĩha kothi, mũgraduate mũheo tools cia kũruta wĩra mwĩyandĩke. Nani alisema sisi hii dunia ya Laikipia tumelaaniwa? Hatuwezi kuwa tulikosea. Hii dunia imekuwa na two senior politicians. One of it is Mzee Kaparo alikuwa speaker wa enzi ya Moi, na mpaka siku ya leo tunang'ang'ana tuweke lami barabara ya Dodo. Ukweli ama uongo? Mwingine ni wa Kiberereki, ndugu yangu Mwangi Kiunjuri. Isipokuwa siku hizi nasikia Kiberereki imeharibika,
Hakuna siasa ambayo mimi naiangalia nasikia kucheka kama siasa hii tunaenda 2022. Mungu amefanya hii maneno imechanganya mpaka wajuaji wa siasa hawaielewi. Ukiangalia Jubilee yenyewe shida ni mingi ndani ya chama ya Jubilee. Watu hawaaminiani mpaka unakuta sisi tunakaa ni kama as the ruling party ambayo iko kwa serikali ni kung'ang'ana, tunang'ang'ana hata kukuja mashinani kugombea kiti. Utoke hapo uende upande hii mtu tulifanya handshake na yeye anaitwa Raila Odinga. NASA ilisambaratika. Ile kitu saa hii iko kwa serikali ni salamu za Uhuru na Raila Odinga. Vita katikati ya chama ya Jubilee ya wale wako mrengo ya rais mpendwa na wale wako mrengo ya deputy president mpaka sasa imeangusha chama ya Jubilee. Ukiniuliza nani kura yangu nitapatia 2022, mimi sijui. Hata ukiniuliza niko kwa chama gani, mimi sijui. Na siaibiki kusema hivyo. Niliona watu juzi wanakwazika na mimi kutoenda Kiambaa. Mimi sikuchaguliwa Kiambaa, nilichaguliwa Laikipia na kazi yangu iko ndani ya Laikipia. Na sisi tunaona siku hizi siasa zinaingililiwa sana, hasa by election. Vita za Nyeri County katikati ya Rigathi, Ngunjiri, Kanini Kega imebebwa imepelekwa Kiambaa. Huko ndio kelele za kaunti ya Nyeri ziko. Kelele za chama ya Jubilee ziko kule. Vyama ya UDA na siasa zao wako kule. Nitasema politics is about personal interest and my interests are within the confines of Laikipia. Mtu ananitaka akuje Sorio aombe watu ya Sorio ruhusa niende nikamfanyie kampeni. Manake kuna kupendwa na kutumiwa vibaya. Watu wengi wananiambia kwa midomo wananipenda, lakini kunitumia vibaya. Nikiitisha nyinyi barabara ya watu wetu hamtaki kunipatia, lakini mnataka mdomo yangu niende nikapigie chama kampeni. Raundi hii, na nitaongea hapa nikiwa hii dunia ya village 2. Mimi chama ile nitaenda ni ile nyinyi mtaniambia mnataka. Siasa ya chama wakati mwingine inaleta shida. You go into a political party and there is favoritism, nepotism na siasa zingine za upuzi. Hapa Laikipia East ukinyang'anya mimi certificate ndio upatie mtu yako, tutahama na hatutapigia chama kura.
Tutapigia candidate kulingana na mtu na kazi yake na ile kazi tunataka atufanyie, si kuchagua suti. Suti za upuzi hazina matunda. Jubilee tuko na suti kuanzia gavana alikuwa ni independent, lakini hii watu yote hata hawasalimiani, hawaonani kwa macho, tunachekandia wenyewe kama wajinga. Mimi naomba tujifunze na ndugu zetu Waislamu. Muislamu hata akuwe ODM ama Jubilee ama nini, wako kitu kimoja. Sisi kazi yetu ni vita. Kwa hivyo napeana public notice, please, disclaimer ya Waruguru wako wapi? Niko mashinani na niko Solio. Mtu ananitaka aulize watu yangu njia. Hawa ndio wameniajiri, ndio wananiambia nitafaa. Na tukikutana nyuma ya hema mtaniambia kule mnaelekea.
Question. Sisi tumenawa mkono, tumefunga kiremba kwa mdomo, wapi chakula? Hiyo ndio swali raia anauliza. Na mimi najua kupitia kwa Ministry of Devolution, nataka muanze mfano ya kupatiana chakula Kenya, kuanzia Nyahururu, kuanzia Laikipia, mara moja chakula imwagike huko, hawa watu wapate chakula kutoka kwa serikali kuu. Otherwise it's not going to be business as usual. That I am hearing people, some ministers, especially the Minister of Health, appearing in parliament telling us, I don't know how money was spent, sijui milioni ile ilitumika kununua chai na mandazi, alafu saa ile ingine wanaanza kutuambia ati watu wananunua bia mbili, bia tatu wakikula sausage. Kama walikula sausage na pesa yao na wakakula Tusker na pesa yao, na wewe unakula chapati na mandazi na chai na pesa ya wananchi, nani mwenye hatia? So tunasema ukweli, sisi hapa Laikipia tunataka kuona chakula, watu wetu wanakufa na njaa mpaka siku ile chakula itamwagwa hapa Maina, imeandikwa GOK. Hapo ndio mimi na Wamalwa na Kagwe tutakuwa marafiki. So if those things are addressed, I want to tell you DCC, we are fully behind the President Uhuru Muigai Kenyatta. Lakini shida zetu kwanza ziangaliwe. Ikiangaliwa, mimi nitarudi kwa hii raia kuambia, mimi nataka tuunge serikali mkono 100 kwa 100. Na tuko ndani ya serikali ya Jubilee ile tulitafuta mwaka wa 2017. Lakini ukweli usemwe, muugala muue, lakini haki mpe. Ndugu zetu wale wako Matweku, Makorofere na Gatirima, maneno yenu imefika kwetu. Tunajua ya kwamba kuna watu wamebeboa boma zao na maji. Tunawauliza msingojee incidents kama ya Solai Dam. We want to ask you, please move to safer grounds. And I know the government has put in measures to see that all of you, you are evacuated and that you are able to be back on your feet, na ndio mnaweza kwenda kwa mashamba zenu kulima mchana. Ya pili tuulize pia serikali ya county mwajibike. Sisi hatutaki PR. Muende kule, maneno ya maji na dams iko kwa county government. Ndio zile dams zikuwe repaired na ziwekwe sawa sawa. Mimi
Wafanyabiashara wetu haswa wenye baa wameanza kuwa na tabia kwamba wanafungua wanauza pombe kwa mlango wa nyuma. Hiyo tungetaka ikome. Na nyinyi mkiwa wakaaji wa hapa, mko na jukumu kusema ule mtu mnaona anafanya kinyume ya sheria. Manake ugonjwa ukiambukizwa hataambukizwa yeye peke yake, ataambukiza watu wetu, na kama ni boma utaona boma yote tumeweka isolation center. Hatutaki tufike hapo. Manake hiyo baa ikifunguliwa na nyinyi muangalie mkiwa mbali na msemi, mwishowe watu wetu ndio wanaathirika. Si ni kweli? Kwa hivyo wewe usijihesabu kama mnyonge. Ukiona kitu inatokea kinyume ya sheria, sema. Sawa sawa. Hiyo sitaki kurudia. Kuna wale nao wakati basi imefungwa, kuna mtu mwingine ameanza kuuza chang'aa, Iris Bruce. Hiyo ningetaka ikome. Na nyinyi wananchi mjue mko na jukumu. Usiangalie na unyamaze, sema ndio tuweze kuchukua hatua. Lakini ukinyamaza wewe ni ujione kama ni mnyonge, hatuendi mahali. Ningetaka kuwasihi wakaaji wa hapa mzingatie maagizo ya serikali, ndio turudie hali yetu ya kawaida. Lakini ukiendelea kufanya vile tunaendelea kufanya, tutaendelea kuishi Hii vile tunakaa tufungiwe kwa manyumba. Nairobi, Eastleigh, huwezi ingia ndani na huwezi toka nje. Na tukiendelea namna hii, hata Maina itafika mahali isemekane huwezi toka kwa kijiji ya Maina uende town, utakuwa wapi? Hapa. Kwa hivyo ndio tusifike hiyo kiwango, ni lazima tuzingatie maagizo ya serikali. Na hii mambo ya watu wakiambiwa kuna msaada inapeanwa, ule amealikwa na ule hajaalikwa, wote wanataka kuja, mtatufanya tuseme hapa hii area tuiweke X.